Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amesifia uteuzi wa mawaziri akisema uteuzi huo haukuegemea makabila. Gachagua huyo huyo hapo awali alionekana mkali kutetea nafasi za eneo la Mlima Kenya serikalini, kwa wakati mmoja akijitwika jukumu la kuwa mlinzi wa hisa za eneo hilo. Gachagua sasa akionekana kulegeza msimamo wake na kuunga mkono azma ya rais ya serikali inajumuisha kila mtu.
Siku za hivi majuzi, naibu wa rais Rigathi Gachagua amekuwa mbadili wa ndimi, akitofautiana na semi alizozitoa yeye mwenyewe siku za hapo awali katika hatamu yake, baada ya maandamano ya wanajenzi kusababisha mabadiliko ya ghafla ndani ya serikali ya muungano wa Kenya Kwanza. Hii leo wakati wa mazishi ya mamaye katibu wa baraza la mawaziri Mercy Wanjau Nanyuki, kaunti ya Laikipia, naibu wa rais alisifia uteuzi wa mawaziri wapya akisema haukuegemea nguzo za kikabila.
All sorts of analysts and newspaper people and commentators commenting about gains and losses. Which region got what, which one lost, which one didn't, who is strong, who is not. I think the whole thing is a win for the people of Kenya.
Kauli ya leo ya Gachagua inakinzana mbingu kwa ardhi na nyingine aliyoitoa hapo mbeleni, ambapo alitetea vikali nafasi za Mlima Kenya ndani ya serikali, hata akijitwika jukumu la kulinda hisa za eneo hilo serikalini.
Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sasa lazima mvune.
Hii sio mara ya kwanza Gachagua anajisulubisha kwa maneno yake. Nyakati za hivi majuzi, Gachagua alionekana kusifia hatua ya rais ya kupendekeza baadhi ya viongozi wa ODM kwa baraza la mawaziri wake.
Na mnajua ile jamaa ya maandamano wameweza kusumbua huyu rais. Ati anasema ati anataka ati kuwe na handshake. Mnaweza kubali? Mnaweza kubali? Kwa hivyo tumemwambia huyo jamaa atembee. Hiyo handshake ndio iliharibu serikali ya Uhuru Kenyatta. Na huyu rais wetu hapana mjinga, hawezi kubali kuleta watu waharibu serikali yake.
I commend the leadership of diverse organizations, both in public and private sectors, including political parties, for their encouraging response to my outreach to consult on forming a broad-based government.
Wakati huo huo, Gachagua alikemea wanaoendeleza maandamano ya vurugu wakati wa maandamano.
Those who took advantage of well-intentioned peaceful protests to loot property, to steal, to maim, to hurt, those are idiots. I agree with you. They are even more idiots and more idiotic as those who try to take advantage of the whole scenario to settle political scores with those they don't support or those they have a problem with.
Munene Weru, Runinga ya KU.